Mtazamaji, miezi mitatu tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, viongozi wa kidini waliokongamana katika kaunti ya Nakuru wamewataka wanasiasa kudumisha amani wakati wa kampeni zao siku ya uchaguzi mkuu na pia baada ya uchaguzi.
Wakizungumza katika kanisa moja jijini Nakuru, viongozi hao zaidi ya 50 walitaka wanasiasa kuuza sera zao kwa amani, wakisema kuwa hata wanasiasa wakifika kwenye maabadi watasikizwa ili mradi tu wadumishe amani.
Vile vile viongozi hao wa kidini ambao walikuwa wakipata mafunzo kuhusu mtaala wa CBC kwa wachungaji waliunga mkono utekelezwaji wa mtaala huo kwa wanafunzi wa shule za msingi kote nchini, wakisema kuwa mtaala huo utakuwa na manufaa kwa wanafunzi.
Na wito wetu kwa wanasiasa, msikie vizuri kabisa, tunawaambia kama kanisa, mlikuja kwetu mnatafuta kura, tafadhali hatutaki machafuko na hatutaki vitu inaitwa violence. Wewe pika sera zako, kila mtu ukija tutakusikiza, lakini hatutaki fujo, maana ili inchi tufanye biashara, tuishi vizuri, tuhubirie watu waokoke waende mbinguni, tunahitaji amani.
We are ready to work with all the stakeholders in the Ministry of Education and the relevant government agencies to promote lifelong learning and skill transfer in the church industry. We acknowledge and recognize the role of the church in the articulation of the moral and ethical principles in the society.